Hello, kama tunavyojua tupo tena leo katika kipindi chetu pendwa. Upo na mimi Naomi Bernard Nzalalila, lakini wengi hupenda kuniita Nana Ben. Leo tupo na mgeni wetu anaitwa Lams Mlisha. Tunaomba twende tukamsikilize ni kitu gani ambacho tunakwenda kuongelea. Kitu cha leo ambacho tunakwenda kuongelea, je, wanaume wanapenda kufanyiwa nini wanapokuwa kwenye mahusiano na wanawake zao? Naomba twende tukamsikilize mgeni wetu. Je, ana kitu gani hasa kwa ajili yetu sisi? Karibu sana kaka yetu.
Asante. Kwa majina naitwa Ramsey Mrisha kama alivyo mtangazaji alivyonitambulisha. Leo niko hapa hususan kwa ajili ya kuzungumzia hayo mambo ambayo wanaume binafsi tunapenda tukiwa kwenye mahusiano na wenza wetu. Jambo kubwa ambalo sisi binafsi wanaume huwa tunalipenda aidha kufanyiwa au kuliona kutoka kwa mwenza wetu wa kike, kwanza ni heshima. Mwanamke anapokuwa na heshima, mwanaume anakuwa na moyo au anakuwa na mapenzi ya dhati kwa yule mwanamke. Kwa utofauti ni kwamba pale mwanamke anapokuwa hana heshima, tukisema hana heshima kwa maana labda mnapoongea mwanamke anaweza kawa na sauti ya juu, yani hiyo mwanaume automatically mara nyingi ni kitu ambavyo vinatuchukiza. So, na hata pia mapenzi huenda yakatokea kupungua kutokana tu na kukosa heshima kwa mwenza wako. Ila nyingine ni usafi. Binafsi mimi na wanaume wote duniani niseme, tunaweza tukasema kitu ambacho tunafurahia au tunapenda kwa wenza wetu pia ni usafi. Hata tukiongelea mazingira ya kawaida tu kwamba katika mazingira unayoishi ukiwa na mazingira masafi yanakuwa ni vizuri. So yule sio mazingira, yule ni kitu ambacho unaishi nacho au ni mtu ambaye unaishi naye. So akiwa msafi, kwanza anakumotivate wewe muda wote kuwa naye, kama ni kucheza naye, kutaniana naye. So kwa ule usafi wake inatokea mpaka wewe unakuwa una wish au unatamani muda wote uwe naye, ila unapokuwa mchafu.
Hebu samahani kidogo hapo kuwa msafi. Mimi ninavyojua wanaume mnavaa boxer siku 3 siku 4 bila kufua.
Sawa.
Sasa utanimotivate vipi? Yaani utanifanyaje mimi niwe msafi wakati wewe mchafu?
Okay, vizuri. Hilo ni jambo jingine kwa maana wanaume pia inahitajika usafi. Sasa kwa sababu umeniuliza swali la kwamba tunapenda nini kwa wenza wetu, hayo ni mambo mojawapo. Ila tukisema tuje kwa upande wa wanaume wenzangu kushauriana nao, hilo ni mojawapo kwa maana linaweza mwanaume kuwa msafi inaweza ikammotivate mwanamke kuwa msafi naye. So kimojawapo ambacho wewe umezungumzia issue ya nguo za ndani kwa maana boxer. Kwa mwanaume katika udhaifu ambao mkubwa wanaume wengi wanao ni kunuka boxer. Sio, umeelewa? Kwa actually moja kwa moja kama wewe mwanaume uko na uchafu, moja kwa moja kwanza utakosa nguvu ya kumfanya mke wako, yani yule mwanamke wako atakuwa na ile nguvu ya wewe kuwa mchafu, kwa sababu hata mwanaume wangu mwenyewe hawi msafi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa kushauri kwa upande wa wanaume, ukiwa wewe msafi inaweza ikamotivate mpenzi wako akawa msafi. Lakini kwa sababu umeniuliza mambo gani ambayo sisi binafsi tunapenda kwa dada, kwa wasichana zetu au kwa wenza wetu, hayo ni mojawapo ya mambo ambayo sisi binafsi tunayapenda. Lakini sio hivyo tu. Unajua kuna kitu ambacho binafsi mimi sipendelei kikubwa kabisa ni pale unapokuwa na mahusiano na msichana alafu yule msichana anao marafiki wa kiume ambao wana mazoea ya karibu karibu sana kupita kiasi. Si umeelewa? Of which inatokea hata saa nyingine mtu tu uko na mwenza wako mnakula, mnafanyaje, then yule rafiki ambaye mpenzi wako anamuita rafiki yake wanachati, mara ongea na simu, si umeelewa? Yaani moja kwa moja inaninyima mimi kwanza confidence, lakini mapenzi pia huenda yakapungua. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo pia ambayo wanaume wengi kama sio wote, la of which sidhani kama kuna mwanaume ambaye anapenda mpenzi wake awe na ukaribu na wanaume wengine.
Lakini hapo it depend, kama mimi nimelelewa mazingira yani yale kwamba nipo na wanaume tupu. Hivyo kwa sababu mimi nina kaka, sina dada. Kwa hiyo nimelelewa yale mazingira yani mimi marafiki zangu wengi wa kiume.
Okay.
Unaona? Na katika hao marafiki ndo nikampata baba boyfriend wangu mfano. Sasa hapo unanikatazaje wakati
Sasa baada ya kupata huyo boyfriend wako, hao wanaume wengine wanaenda kutafuta nini? Of which mwanaume wako ndani hana ni nini?
Just washikaji tu.
Kwa nini? Kama chatting au mazungumzo, mnaweza labda story hapa na pale, unaweza kawa na mume wako ndani au na mpenzi wako ndani mkazungumza. Sasa kwa hawa wanaume ambao wengine wanapelekea mpaka kuitana mabesties, si umenielewa? Yaani wengine wanapelekea mpaka kuitana mabesties, of which hiyo mabesties inaweza ikapelekea au ikachochea, si umeelewa? Mwisho wa siku yule mtu hata wakatembea, si umeelewa? Hata wakatembea. Kwa hiyo kuruhusu mwanaume kuruhusu mpenzi wako kuwa na ukaribu na mwanamume mwingine sio sahihi kwa kweli. Na sio tu kuruhusu, hata wewe mwanamke inabidi wewe mwenyewe ujizuie kwa, yani pale unapoingia na mahusiano na mwanaume mwingine, hemu hawa wengine usiwape nafasi. Wape nafasi kwa maana labda kama unasoma chuo au uko kazini, ni wale watu ambao uko nao kazini, sawa, au unaishi nao katika mazingira ya kazi. So ikija kwenye upande wa kazi, fanya nao kazi. Tukija kwenye upande wa mahusiano, hii ni issue nyingine. Heshimu, yani heshimu uwepo wa mume wako au mpenzi wako. So haitoleta picha nzuri kwamba tayari una mpenzi wa kiume, sawa, alafu una rafiki tena mwingine wa kiume ambaye hata matatizo yako ya binafsi unaenda unamuelezea yule mwanaume, inakuwa haina maana yoyote.
Okay jamani, kama mlivyomsikia mgeni wetu. Kwanza kuanzia leo, nyie marafiki zangu wa kiume naomba msiwe mnanitumia message. Mtanifanya niachike, si ndio?
Ya, ni muhimu kabisa.
Yeah, mtanifanya niachike. Jamani,
Yaani inabidi tena sio tu usisitize kwa urahisi, yani emwekea ukali, kwa maana jamani, naombeni, hata kama unawasiliana, unaweza kuwasiliana nao labda kwa shida na nini, lakini waekee limit, yani waonyeshe kwamba ninaye mtu, sawa. Kwa sababu mara nyingi ninao mfano mmoja wa movie moja, nimeisahau kwa jina. Ile movie ilitokea mwanamke amekutana na rafiki yake ambaye alisomaga naye wa kiume, alisoma naye, amekutana tu mtaani wakasalimiana, anambia vipi sio nini, alafu yule mpenzi wake akampigia yule mwanamke simu. Alipompigia simu yule mwanamke akapokea ile no, akakata ile simu. Sawa.
kama wewe hapo ulivyofanya ukakata simu, eh?
Yeah. Nimekata actually kwa sababu naheshimu interview. Kwa hiyo alivyokata simu, then yule rafiki yake alikuwa naye akamuuliza ni nani huyo? Yule mwanamke akamjibu yule rafiki yake kwamba ni mtu namfahamu. Sio mpenzi wangu au sio mume wangu, ni mtu namfahamu. Sio umeona nani hiyo? Alafu yule mtu yule mpenzi wake anakuja, sio umeelewa? Anaona kile kitendo cha mpenzi wake anakata ile simu. Wewe vaa vile viatu vya yule mtu. Sio umeelewa? Kwa hiyo unakuta unajiuliza sasa, hivi kweli kwa nini afanye kile kitu? Sio umeelewa? Yaani alichofanya, obviously alichofanya yule mwanaume alikuwa na maua ambayo anaenda mpelekea mpenzi wake. Sasa alikuwa anampigia, nadhani yule mwanamke alikuwa anatoka ofisini. Yaani yule mtu alikuwa anatoka, mwanamke anatoka ofisini anakutana na rafiki yake. Sio umeelewa? Kwa yule mpenzi wake alikuwa anakuja na zawadi ya maua. Sasa alipokutana na ile situation ikabidi tu atupe ua, akamwambia ah, okay. So alikupigia sasa hivi ni mtu unamfahamu. Sio mtu yani ni mtu tunamfahamu. Somebody I know. Kilimuuma kweli kwa alivyotupa tu maua. Sasa yule mwanamke akawa amehahaha. Oh, si I'm sorry, si nini. Sasa anamwambia yule rafiki yake, oh sijui yule ni pesa. Sasa it's too late kwa kweli, it's too late. Kwa hiyo tuheshimu jamani. Tuheshimu hisia za mwenza wako.
Okay jamani, kama tulivyomsikia mgeni wetu. Kataja point kuu tatu. Heshima ya kwanza. Jamani wanawake, tunatakiwa tuwaheshimu watu wetu, wanaume wetu tuwaheshimu. Hiyo ni point yake ya kwanza. Na point ya pili inasema usafi. Hiyo kwenye usafi sasa inabidi kwanza wao waanze kutumotivate sisi na sisi tuwafuate, au mnasemaje? Ipo hivyo. Na kitu kingine, tupunguze kutumia simu wasichana wenzangu tunapokuwa na wanaume zetu. Hebu simu kwanza tuweke pembeni, afu tupunguze ukaribu na marafiki wengine wa kiume. Na hapa ndo mwisho wa kipindi chetu pendwa cha NiaMedia TZ. Na hapa ndo mwisho wa kipindi chetu pendwa cha NiaMedia TZ. Karibuni sana katika chaneli yetu pendwa. Lakini pia inapatikana katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na TikTok kwa jina la Nana Ben. Karibuni, nawapenda.